Mbinguni niingie na wewe. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti. Asanteni sana. Baba wetu Askofu Abraham Mulwa wa nchi yetu ya Kenya, baba wetu Askofu Musa Magwesela kutoka Tanzania, maaskofu wote mlio hapa, ndugu wa Kristo, wana AIC wenzangu, tena na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu leo tumefika hapa kusherehekea miaka 70 kufikishwa kwa kanisa letu la AIC hapa mji mkuu wa Nairobi. Ni wakati mzuri sana kumshukuru Mungu. Truly grateful that by God's grace the church in Kenya, the church in Nairobi, we are celebrating today 70 years of AIC Church in the city of Nairobi. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu from humble beginnings hapa Ziwani, leo tuko na makanisa 141 tunaambiwa katika mji wa Nairobi. Na tumshukuru Mungu jameni. Sio kwa uwezo wa mtu, ni kwa neema ya Mungu. Today we are celebrating not just 70 years of AIC Church in Nairobi, but we are also celebrating the great expansion that from one humble church in the compound of another church, today we have 141 churches in the city of Nairobi. Na tumekuja hapa kumshukuru Mungu na pia kumwomba Mungu atuinue zaidi ya mahali tulivyo leo. Na ndio sababu wakati nilipata mwaliko, hata ingawaje nilikuwa nimealikwa katika kanisa nyingine, nilimwomba askofu wetu Kimuyu ya kwamba nitakuja hapa, alafu mtanipatia nafasi niende kwa mahali nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nimealikwa katika kanisa nyingine, lakini nilimwambia mimi ni mwana AIC, nitaanza na kanisa ya nyumbani. Lakini pia nawashukuru kwa sababu mmekubali kwamba mimi sasa ni mshirika wa makanisa mengi sana, na kule kwote ni mahali Mungu anaabudiwa. Kwa hivyo pongezi to the AIC Church in the city of Nairobi and pongezi to the AIC Church across the Republic of Kenya and beyond. Nataka nimshukuru askofu wetu kutoka Tanzania kwa kupata nafasi ya kututembelea na ndugu zetu waimbaji na Wakristo kutoka nchi jirani ya Tanzania. Karibuni sana kwetu Kenya. Na mkiwa hapa mjihisi mko nyumbani. Tunajua pengine Kiswahili chetu sio kama chenu. Mtatuia radhi kwamba tutaongea tu Kiswahili vile tunaelewa. Asanteni sana kwa kututembelea. Askofu mkuu, ukirudi Tanzania, salimia ndugu zetu wana AIC, salimia ndugu zetu wa Tanzania. Peleka salamu zetu nyingi kwa rais wetu, dada yetu Mama Samia Suluhu Hassan na ndugu zetu wa Tanzania. Tunawatakia heri, tunawatakia baraka, tunawatakia umoja, tunawatakia amani, kwa sababu bara letu la Afrika na community yetu ya East Africa ikiwa ni mahali pa amani, ikiwa ni mahali pa mshikamano na umoja, tunaweza tufaulu tukiwa pamoja, kwa sababu neno la Mungu linatueleza kwa Zaburi 133 Mstari wa kwanza, how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Na sehemu ya tatu kwa hiyo Zaburi 133 inasema pale penye umoja Mungu anaamrisha baraka. So together, united, tutapata baraka za Mwenyezi Mungu. So we want a united East African community, a united continent of Africa, and we want unity that brings peace, that brings stability, that brings progress, so that we can serve our people better, even as we wait for the second coming of Jesus Christ. Kwa hivyo tunashukuru sana katika ushirikiano huo na umoja ambao tuko nao. Mtaniruhusu niseme mambo mawili ama matatu kwa kifupi. Baba wetu askofu ametunenea neno la Mungu na amesema mambo ya neema, grace. Na sisi kama Wakenya tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Mimi naelewa na sote tunajua ya kwamba tumetoka mahali gani. Kwa neema ya Mungu, by God's grace, we have seen our economy heal. Tumeona uponyaji wa uchumi wa taifa letu la Kenya kwa neema ya Mungu. Tumeona baraka ya mvua katika taifa letu. Leo tuko na chakula, mimea yetu imenawiri, tuko na kahawa zaidi, maziwa zaidi, majani chai zaidi, miwa zaidi, kwa sababu ya baraka ya mvua na yale yote tumefanya na bidii ya wakulima. Neema ya Mungu ametujalia. Kwa neema ya Mungu, mambo yetu ya elimu yanasonga mbele. Walimu ndio hawa tumeajiri karibu 100,000. Universities zetu na TVETs, hostels na mambo mengine mengi yanaendelea. Madarasa zaidi ya 23,000 tumeyajenga kwa neema ya Mungu, kwa bidii ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa neema ya Mungu vile vile tunaona mambo ya matibabu yanazidi kuwa bora zaidi. Tulikuwa na Wakenya milioni 7 katika bima ya afya, sasa tumefikisha Wakenya milioni 26,700,000. Kwa neema ya Mungu, yale mipango tumekuwa nayo kwa miaka mingi ya ujenzi, ya housing, ya markets, ya hostels, tunaona Mungu ametufungulia njia, sasa yanaonekana kwa macho. And therefore, as we celebrate 70 years of AIC Church in Nairobi, we celebrate God's providence and grace over our country in the transformation of our agriculture, in the renewal of our economy, in the progress we have made in our health provision and universal health, in the progress we have made in our housing, markets and wholesale program. We want to thank God. We don't take it for granted. It is by God's grace that we are making progress. Na vile vile, Mungu ametuahidi ya kwamba as we make progress, atatuongezea baraka baada ya nyingine. It is now time, sisi wote tukiwa Wakenya, mahali mambo yamefika sasa, hiyo ni awamu ya kwanza. That is the first step. That is the foundation. We now need to raise the bar. We now need to raise the standard. We now need to up our game. Na mumesikia askofu amesema Miaka 30 ijayo, sijui askofu ulitabiri kwa njia gani miaka 30 ijayo. Sisi kama nchi, taifa letu la Kenya, maombi yetu kwa Mungu ni kwamba miaka 30 ijayo Kenya itaondoka kutoka third world, itakuwa a first world country. And I want to say this in church, that by God's grace, we have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055. Na mimi naomba Wakenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi, tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. Wakati tulisema ya kwamba tutaajiri walimu zaidi na kubadilisha mfumo wetu wa elimu, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tuta transform kilimo, tuwe na chakula ya kutosha, hii nchi iwache kuagiza chakula kutoka nje, walisema haiwezekani. Mimi, I want to tell you, the people of Kenya, we have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge. We have the plan. We have the people, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime by 2055. Na mimi nawaomba nyinyi nyote tushirikiane, tuungane, tufanye kazi kwa pamoja. I am persuaded beyond any reasonable doubt that we are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime by 2055. And that is our target. Kama Mungu ametujalia jameni, in the last 3 years, only 3 years, we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. In this Nairobi alone, hii Nairobi, hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000, 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing, houses for our military, hostels for 20,000 students in Nairobi alone. Our budget for Nairobi City alone in matters housing, markets, institutional, affordable housing and institutional housing and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. In this city, the transformation is going on and it is going on across Kenya. Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level. And we have what it takes to take Kenya to that next level. Ndio mimi nawauliza tuungane, tushirikiane. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country.
I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. So, ndugu zangu, watu wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja na Mungu yule ambaye tunamwamini, kwa neema yake, unmerited favor is going to be upon this country, and we are going to move this country to a first world country while we are here. So nawaomba sana, and it is good for me to say this while I am in my home church here in AIC Ziwani. Ya pili, nataka pia niwashukuru ndugu zangu viongozi wa mji wetu wa Nairobi, kutoka governor, wabunge wa bunge letu la kitaifa na wabunge pia wa county. Najua tuko na mjadala mkubwa katika mji huu, kwa sababu mji wa Nairobi ni sura ya taifa letu la Kenya. Wageni wengi wanapofika hapa ndivyo watakavyopata kujua vipi Kenya ilivyo. Na sababu hiyo, we must make sure that Nairobi presents the right image of the Republic of Kenya. Mimi nimeketi chini na hawa viongozi, nimeketi chini na MCAs walikuja kuniona, nimeketi chini na governor, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mambo matatu ya muhimu ambayo national government itasaidiana na county government kuyatimiza. Jambo la kwanza ni kusafisha mji wa Nairobi. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. Nyinyi mnaona tayari tumeanza kusafisha Nairobi River. Kuna vijana zaidi ya 40,000 wako katika hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration. Na sasa all our estates, we are in the final stages, and Governor is here. We are in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi hivi. We have also agreed on what we need to do, and I have committed that the national government is going to provide resources so that we can support the city of Nairobi. Na jambo la tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba hii city itakuwa ni city yenye iko na mwangaza. Tuko na giza sehemu nyingi, na kukiwa na giza, tuko na mambo ambayo mnajua yanaendelea kule kwenye giza. Shetani anapenda mahali penye giza, ndio anazungusha mambo maovu. So, and I want to say that I have agreed the national government is going to work with the county government, and we are finalizing the plan to make sure that Nairobi becomes mobile and motorable, Nairobi becomes clean, and Nairobi becomes a city that is in the light, not in darkness. Now, I know what the commitments we have made, and we want to make sure that this city presents the correct image of our country. And finally, nishukuru kanisa letu la AIC na nishukuru pia Starehe Boys Center kwa kutukaribisha, kwa kutupatia uwanja huu wao. Kulikuwa na wakati ilikuwa nifike hapa, sikupata nafasi, I was away, lakini bado niko na nia Ya kuja katika hapa Starehe Boys. Nimesikia kutoka kiongozi wa chuo hiki ama shule hii, tunaona kwa macho yetu ya kwamba tuko na paa yenye iko na asbestos, na hiyo asbestos ilishapigwa marufuku zamani, na kiongozi wa shule ameniambia ya kwamba wanahitaji shilingi milioni 60 kutoa paa hizi zote na kuziweka tena upya. And I want to commit that the government of Kenya is going to provide that resource so that we can change and support the infrastructure in this school. So hawa wanafunzi wakifunga shule mwezi ujao ama ni mwezi wa 12, tutakuja hapa tufanye hiyo kazi. Wakirudi Januari wakute shule yao iko tofauti. By God's grace, tuombe Mungu. Na vile vile mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba shule hii, na by the way, unajua shule hii nilitamani sana wakati nilikuwa standard 7. Nilitamani sana kuja Starehe Boys, lakini sikupata bahati. Na nilikuwa nimetamani sana kuja hapa Starehe Boys kwa sababu kuna jamaa mmoja kutoka kijiji yetu ambaye alikuwa the best student. I think it was in 1978. Alikuwa anaitwa Joseph Choge. Alikuwa the best student. Akapata alama 36 out of 36 siku hiyo. Akaitwa hapa Starehe Boys Center. Na unajua kutoka mahali kijiji tulikuwa tuko, ukisikia kwanza mtu anaenda Nairobi, hey, maneno makubwa sana. Alafu Starehe Boys Center, miujiza. So hata na mimi nikaomba Mungu, tafadhali Mungu nisaidie hata mimi nipite mtihani. He was the best student in 1978 or 79, one of the two. Nikaomba Mungu hata na mimi nipite mtihani, nikuwe the best student, niende Starehe. Mungu akanijalia 1980 nikifanya CPE that time. Nikakuwa the best student katika shule yangu hiyo tena kama ule jamaa. Lakini yeye alipata alama 36, mimi nilipata alama 33. Sasa unaona hapo ikapungua kidogo. But I was still the best student. Na sasa nikakosa ile nafasi ya kuja hapa Starehe. Sasa hata ingawaje nilipata nafasi ya kufika Starehe, sasa wacha nikuje niwatengenezee hii paa ndio at least niwe nimejenga ushirikiano na Starehe Boys Center. Na pia mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba kuna tatizo kidogo ya walimu. Kuna walimu wanaohitajika, na mimi nataka niwaambie community na fraternity ya Starehe Boys Center, tunaajiri walimu 20,000 mwezi ujao in November, December. So wakati tutaajiri hawa walimu 20,000, kwa ile pengo iko katika hii chuo ama hii shule, tutawapatia walimu 20 zaidi ya Starehe Boys. Because I'm told there is a gap. So we are going to give you, as we hire more teachers, we are going to make sure that we attempt to close the gap in Starehe Boys Center. Yale mengine ya kanisa letu la AIC, sisi ni washiriki, na vile gavana wetu amesema, ile